Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Samani, mi naitwa Taf, natokea Dar es Salaam, ni mgeni maeneo haya. Nilikuwa nawasiliana na rafiki yangu kipenzi ambaye anaishi katika huu mji, aliniambia haya maeneo kuna watu wana tabia njema, wanawake wazuri, wana malezi mazuri, hata kama unampata mchumba huku, kusema kweli unampata mchumba aliyetukuka. Kwa hiyo mimi nimekuja huku kwa ajili nimpate mwanamke mzuri ambaye naweza nikamuoa. Sasa sijui unaweza ukanipeleka labda kwa rafiki zako au wadogo zako, unasemaje?
We nawe, mbona na mimi vile nafaa eh? Kwani na kasoro gani jamani? Eh?
Kweli?
Haya, endeleeni. Dada, endelea kujidadavua, kujilamba, endelea kujinengemua kama unacheza taarabu na kasoro gani? Haya, endelea.
Dada, kuwa mstaarabu unapofika, salimia kwanza.
We vipi we chizi wewe taila we. Kama hiyo salamu ingekuwa muhimu usingeanza wewe. Hivi we bwana, usione kichaka eh? We haja ishakubana. Si umeniambia unakuja kumuulizia huyo mzee Soboko? Huyu ndo mzee Soboko. Na kuuliza wewe, huyu ndo mzee Soboko?
Sikiliza dadangu nikwambie, alivyofika kamuulizia vizuri tu. Kwa hiyo mimi nikanataka nimwelekeze. Umenielewa? Afu kuwa muungwana unapofika kwa watu. Mimi ndo mwenye kijiji hiki na tuko hapa na watu wanawake wote unaokuta hapa na stara zao. Mbona unakuwa unakurupuka lupuka tu jamani? Kuwa mstaarabu.
Sikiza nikwambie wewe, kama wewe mwenye kijiji, mwenye dunia, mimi hayanihusu. Dada, acha shobo na wanaume za watu, tena ukome tena koma haswa eh.
Hebu sikiliza, hebu nisikilize,
Huo ustaarabu ungeujua usingesimama na wanaume za watu. Mwanamke mzima umefubaa, niache na wewe.
hebu sikiliza,
Yaani umevaa kijola kimekupauka, ijulikane sasa ya nani. Niache.
Ah, kiboko. Yaani watu wa dando wapo vile, wamekosa heshima hadi aibu. Lo, yaani ajali anamchambua nani? Wote ni wanawake. Kazi anayo. Yatamkuta huu mji. Ha. Yaani kanitoa hadi.